This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Maombi, katika maombi Mungu huweza kurelease neema ya kinabii, kwa sababu Mungu hutangaza yale yatakayokuja kama yapo sasa. Na sisi katika maombi Mungu hutureleasia neema ya kujua yale ambayo Mungu anataka kutenda, na baada ya kujua yale Mungu anataka kutenda tunayatangaza. Ni kama Ezekiel. Biblia inasema akaulizwa na Bwana, mifupa hii inaweza kuwa wanadamu? Akasema mimi sijui, wewe ndio Mungu unajua. Akaambiwa tangaza. Hata sisi katika maombi yetu tuwatakiwa kuelewa kutangaza baada ya kuencounter Mungu katika maombi na kujua yale Mungu anataka kutimiza, tuwatakiwa kutangaza mambo hayo. Na leo nataka kuzungumza mambo ya prophetic warfare. Tusome katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza chapter ya 19 na mstari wa 15. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 chapter ya 19, nitasoma kutoka mstari wa 15. Nitasoma Kiingereza, nasema, and the Lord said to him, go back to the way you came. Sasa ni Elijah anaambiwa na Mungu, sababu unajua Elijah alikuwa amepata majaribu na mateso kutoka kwa Jezebel, akatoroka, akakaa mahali akasema nataka kufa. Mungu akampa chakula, akamwambia inuka uende. Sasa Bwana anamwambia inuka uende, go back the way you came and go to the desert of Damascus, where you will get, when you get there, anoint Hazael king over Aram. Also anoint Jehu son of Nimshi king over Israel, and anoint Elisha son of Shaphat from Abel Meholah to succeed you as a prophet. Jehu will put to death any who escape from the sword of Hazael, and Elisha will put to death anyone who escaped the sword of Jehu. Yet I reserve 7,000 in Israel, all whose knees have not bowed down to Baal, and all whose mouth have not kissed him. Praise the name of the Lord. Ninaamini ya kwamba kuna jeshi takatifu la Mungu ambalo halina katika nchi yetu ya Kenya, ambalo halijainamilia Baali. Ninaamini kuna jeshi la Mungu ambalo limekuwa likisimama na bado sasa limesimama, na hilo ndio jeshi ambalo nina address katika jina la Yesu. Hallelujah. Nataka kusema put statement moja ama mbili, niseme ya kwamba kila majira ya maombi ambapo waombezi wengi wanaomba, kuna wale wanaomba na focus kwa sababu Bwana amewafunulia. Na nataka kusema pia kuna wengine ambao wako katika maombi kwa sababu wamekuwa katika vita fulani na sasa wameungana na wengine ili wapige vita nzuri vya imani. Bwana asifiwe sana. Na katika kila season ya maombi Mungu urelease neema ya what I should call prophetic warfare. Na hii warfare ama hizi vita vya kiroho huwa zinalenga kuaccomplish makusudi ya Mungu katika level kadhaa ambayo tunaona hapa. Katika maandiko haya tumeomba, tutatumia maandiko haya ambayo tumesoma juu ya Elijah wakati aliencounter Mungu katika desert of Damascus. Na basi Mungu akamwambia hauwezi kufa kabla haujatimiza mambo haya. Lazima kwanza uende uanoint Hazael awe mfalme wa Aram, pia uanoint Jehu awe mfalme wa Israeli, na uanoint Elisha kuwa mnabii. Hapa kile tunaona, wandugu na wadada, watu hawa watatu wana represent mambo territory tatu tofauti ambazo Mungu kwa kutumia mnabii alikuwa anataka kuleta shift katika ulimwengu wa kiasiri ambao ulikuwa una affect ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo katika majira ya maombi kama haya, kuna neema ambayo inafanya kazi ikirelease territorial shift katika maisha yetu. Ya pili, wakati kama huu wa maombi, kuna neema ya ku raise up different commanders in different levels. Hapa tunaona huyu ambaye anaitwa, I'm just introducing something wonderful. Praise the name of the Lord. Mtu aniseme amen. Hallelujah. So relax, utaget where I am. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaona kuna watu watatu. Kuna mtu ambaye anaitwa Hazael, ambaye ni kutoka nchi ya Syria, ambaye Elisha aliambiwa aende amuanoint. Na huyu Hazael katika ulimwengu wa Mungu alikuwa awe anointed kutimiza mambo fulani. Bwana asifiwe sana. Akaambiwa anoint mwingine ambaye anaitwa Jehu. Pia Jehu alikuwa na assignment fulani ya kiroho ambayo nitaanalyze hapa. Na pia kuna ambaye anaitwa Elisha, na yeye alikuwa awe anointed kwa makusudi fulani ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo pia kila mmoja wao alikuwa anakuwa anointed, ama maombi yetu yana release anointing fulani katika ulimwengu wa kiroho ili iweze kudismantle powers kadhaa wa kadhaa. Na pia Mungu ana release through our prayer mambo fulani ama nguvu fulani ambazo ni za kubring judgment katika ulimwengu wa dunia na ulimwengu wa shetani. Hallelujah. Mambo haya yanapokamilika vile Mungu anataka, huwa yana leta prophetic shift za Mungu ziweze kutimilika katika maisha yetu, sababu kila ombi linabeba power ya prophetic shift. Kila ombi linabeba nguvu za kuweza kugeuza mwelekeo wetu wa kiroho. Kama ombi halileti mwelekeo wa kiroho na kukubeba ili likufikishe mahali ambapo Mungu anakusudia, ombi hilo, maombi hayo yatakuwa mzigo kwako, yatakuwa boring, hautafurahia matokeo ya maombi. Kwa hivyo lazima kila mara tuna seek kuwa relevant na makusudi ya Mungu. Hapa Mizpah leo na siku zingine, one of the things that tumeomba sana na tunaomba is kitu tunaita realignment. Realignment with God's purpose. Sababu sisi ni wanadamu, kuna vile tunataka katika maombi yetu, lakini hivyo ndivyo Mungu anataka. Sisi ni wanadamu, kuna yale ambayo tunaona yanaweza kutufaidi sisi tukiyapokea. Sisi ni wanadamu, pengine tumepitia uchungu wa aina fulani, na kwa hivyo maombi yetu yanaomba yakilenga ili tuondoke katika uchungu huo, lakini pengine Mungu, hiyo sio njia ya Mungu. Lazima tuombe ya kwamba sisi kama wanadamu tuwe sambamba, tuwe aligned. Pastor Jenga juzi alisema hapa, I think ni Pastor Dan, alisema ya kwamba kuwa aligned ni kama miguu ya baiskeli, mguu wa mbele pale umekanyanga, wa nyuma uweze kukanyanga. Sasa ile unapelekwa ualainiwe hiyo bend, ni uache kutembea kando ili utembee laini moja. Bwana asifiwe sana. Hata gari ufanywe alignment ili mguu wa upande wa kushoto, wa mbele, wa nyuma ipitie the same place. Wa mbele umekanyanga, sasa ile inaenda on a straight line, wa nyuma ukanyange, wa left side the same. Na sisi wa ndugu na wadada tunaishi hii dunia sababu ya Mungu. Si Mungu anaishi hii dunia kwa sababu yetu. Saa ingine sisi waombezi ni kana kwamba tunaona sisi ndio cause Mungu kutenda yale tunataka, na ni kama Mungu anaishi hii dunia kwa sababu ya maombi yetu. Nataka kucorrect hiyo theology. Sisi tunaishi hii dunia kwa sababu ya predestined purposes of God, yaani makusudi ya Mungu ambayo yeye alikusudia. Warumi, Biblia ya Warumi 8 nasema kwamba mambo ambayo aliyakusudia kwa sababu yetu. Sisi tunaishi a predestined life, na ni lazima tuweze kuwa sambamba na makusudi ya Mungu.
Hayo makusudi ya Mungu ni prophetic. By prophetic what I mean, wandugu na wadada, ni ya kwamba ni mambo ambayo Mungu mwenyewe amekusudia, alafu anaya release kwa wanadamu ili iwe kipawa kwa wanadamu kuwasaidia kutembelea katika makusudi ya moyo wa Mungu. Nikisema prophetic, namaanisha mambo hayo yamebuniwa na Mungu, yamefanyiwa kazi na Mungu, yamemalizika, alafu tunapewa tutangaziwe ili tuyajue, ili tukae hivyo Mungu amepanga juu yetu. Hallelujah. Huyu Elijah alikuwa anataka kufa sababu ya shida zile alikuwa anapitia. Alikuwa ameua manabii wa Baali muda kidogo. Biblia inasema ya kwamba Jezebel akaapa kumuua, akatoroka. Mtu wa Mungu akatoroka, akalala mahali. Malaika akaja kumwambia, unafanya nini hapa? Akasema, mimi nataka kufa sababu ya Jezebel, nataka kufa kwa sababu ya shida nyingi. Malaika akamwambia, amuka ule na unywe, sababu safari ni ndefu. Yeye alikuwa amefika mwisho, lakini kumbe Mungu alikuwa na njia mrefu yake ya kutembea. Haleluya. Yeye alikuwa anaona tu shida zake, lakini Mungu alikuwa anamuona as a tool to accomplish some prophetic purpose, which I'm trying to analyze from where we have just read. Hold on, I'm just bringing you there. Sasa unaona Elijah hata saa ile anaomba Mungu, Mungu nataka kufa. Anaomba kwa sababu ya shida zake, lakini kumbe Mungu hajali shida zake. Bado Mungu hajaanza na yeye, wacha kumalizana. Kuanza hajaanza na yeye. Hallelujah. Wandugu, saa ingine naweza fikiria ati now you have come to the end. Even you have not started. Hallelujah. Poa moto, haujaanza kile Mungu anataka. Sasa hapo tunasema ndio tunaomba Mungu atusaidie kuwa aligned na makusudi yake. Because a man does not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. When we talk about the bread, we mean the systems of the world. We mean the supports of the world. Without eating you die. But that's not the case. God akasema mtu haishi kwa sababu ya mkate, anaishi kwa sababu ya makusudi ya Mungu na plan za Mungu. Leo nataka kuwaleta katika position nzuri sana wandugu na wadada. Maombi yako lazima ya release the prophetic grace ya Mungu ambayo itakusaidia ili ya kwamba uweze kushinda hizi vita vya kiroho. Hallelujah. Sasa hapa tunaona huyu Hazael alikuwa ni mfalme wa Syria, na huyu mtu Mungu alikuwa na makusudi na yeye ya kwamba ataweza kupiga vita kwa Waisraeli waliopotoka. Mungu ni wa maajabu. Anaweza ku release anointing ya warfare, prophetic warfare anointing, hata ya kudiscipline watu wake. Huyu Hazael alikuwa anointed sababu na ndiposa mtumishi wa Mungu mnabii alipomwangalia akalia. Alipotumwa na Ben-Hadad kwa Elisha akalia, akasema, akaulizwa kwa nini unalia? Sababu ninajua wewe vile utatenda Waisraeli. Lakini mambo haya yalitoka kwa Elijah. Elijah ndio aliambiwa anoint Hazael awe mfalme. Na sasa kile ambacho tunaona ni ya kwamba Elijah hangekufa kama hajatimiza that prophetic action ambayo ilikuwa Mungu anairelease kwa sababu ya siku zile zijazo. Praise the name of the Lord. Sasa hapa kile tunaona ya kwamba Waisraeli at this time walikuwa wamepotoka. Mnajua kuna Israeli na kuna Juda. Naongea mambo ya Northern Kingdom, ilikuwa imepotoka, imeingia idolatry, na Mungu alikuwa amekata kauli kudo away with them. Lakini sasa anaambia mtu wa Mungu ambaye anaitwa Elijah, hawezi kufa mpaka uanoint Hazael. You know, I don't know. Okay, I can just mention, but when I was meditating and getting this sort of message, it was very tough on me. Ya kwamba wandugu na wadada, maombi haya tunaomba yana release judgment hata kwa kanisa la Yesu. Mambo ambayo hayampendezi Mungu yanareleasiwa judgment na maombi ambayo tunaomba. You know, I know you're not praying for that. Elijah was not praying for that. But it's the desire of God to have a pure church. It's the desire of God ya kwamba We cannot be able to be agent of God's purpose, which is at the moment tunazungumza mambo ya revival ya Mungu, when sisi wenyewe tunaishi katika dhambi. Unajua dhambi zingine katika kanisa zimejificha sana. Manipulative spirit ya shetani ni uchawi mkubwa sana, unaroga mawazo ya watu, inaroga character ya watu, inaroga mafikira ya watu. Kuna vituko vingi ambavyo haviwezi kuruhusu presence ya Mungu idwell katikati yetu. Tunapoongea mambo ya revival, tunazungumza juu ya Mungu kuishi ndani ya watu wake. Tunazungumza juu ya uwezo wa Mungu kufanya kazi ndani ya watu wake. Tunazungumza juu ya Mungu kuempower watu wake na nguvu ambazo wataperform ishara na miujiza. Lakini huyo roho wa Mungu hawezi kudwell nyumba ambayo yenye uchafu. I want to let you know ya kwamba maombi ambayo tunaomba ukata cross kama panga ukatao kuwili. Una upande ule unakata, lakini naye Mungu ana upande wake. Kwa hivyo sasa nataka kukusaidia hata katika nyumbani kwenu, hata katika ministry yako. Baada ya maombi haya utakapoona misukasuko ingine, hata watu wengine wameng'olewa ama wamejing'oa, we nyamaza. Mungu pengine amenyosha upanga wa Hazael. Nimesema this is a bit serious. Nimesema this is a bit serious. Hallelujah. I am celebrating kwa sababu sisi kama manabii wa Bwana, maombi tunayoomba yana release nguvu za kinabii za utendaji. Sababu Elijah alikuwa kama nabii, anaambiwa lazima unene unabii, unene unabii kwa Hazael. Huo unene, kunena kinabii ama hiyo anointing alikuwa na anoint Hazael. It was a judgment to the nation of Israel. Na Biblia inasema even to the Judah. Kuna mambo ambayo Mungu hakuwa anapendezwa nayo. Huyu mfalme akaja akaleta havoc kubwa sana kwa wana wa Israeli, lakini ni Mungu alikosa. Habakuk alikuwa anaombea wana wa Israeli. Anamwambia Bwana, hawezi kufanya vitu kama hizo. You know what had happened? Ukisoma Habakuk chapter 1, chapter 2, mostly chapter 1, utakuta kwamba Mungu alikuwa amemfunulia Habakuk as a prophetic intercessor. Anamuonyesha ya kwamba atalete jeshi za Wakalidayo, watakuja kupiga wana wa Israeli, watawaua, watakuja kama nzige, watakuja kama na farasi. Sasa huyu mtu anaitwa Habakuku ni mwombezi wa kinabii. Mwombezi wa kinabii ni yule upokea makusudi ya moyo wa Mungu, anaomba makusudi hayo ya Mungu. I hope you catch up that. Today I'm not speaking about prophetic intercessor. Lakini a prophetic intercessor haombagi mambo yake, anaombaga yale ameonyeshwa na Bwana. Sasa Habakuk alikuwa ni mmoja. Anamwambia Mungu, ukiangalia Habakuk chapter 1, Mungu, can you do such a thing? Ya kwamba unaweza kuja kuleta Wakalidayo ama watu wachafu walete judgment waue watu wa Mungu. Mungu akamwambia simama, utajionea. Hallelujah. Stand up and you see what I'm going to do. Naye Habakuk ikafika wakati akasimama. Biblia inasema katika Habakuk chapter 2 akasimama katika ni mnara zamu yake, akasimama. Sasa mahali anatakiwa kuwa amesimama hapo ni mahali pale, wandugu na wadada, anatakiwa kuwa upande wa Mungu ili aelewe makusudi ya Mungu. Hallelujah. Ya kwamba Mungu amekata kauli kuleta discipline kwa wana wa Israeli. Yeye akiwa prophetic intercessor alikuwa anatakikana akubaliane na Mungu katika makusudi yake na kuambia Bwana atende yale nataka. Sasa turudi kwa Elijah. Mungu akamwambia Elijah, you can't die until una release baraka. You know, anointing ni baraka. Sasa huyu alikuwa anointed. Nataka kusema wandugu na wadada, maombi yako ina release an anointing of judgment. Inaenda kudistract mambo yote ambayo si ya Mungu in our life. Inakutangulia mbele, inaharibu mipango ya yule mwovu shetani. Either mipango ya shetani inapapechetiwa na mtu ameokoka ama hajaokoka. Nataka kusema kwa wale wameokoka ambao ni maagent wa shetani, tunawapea notice. Mzuri watubu, sababu wasipotubu mkono wa judgment wa Mungu uko juu yao. Haya maombi unaona tunaomba yanaletaka judgment mpaka katika nyumba ya Mungu. Sababu tunapoomba tuna clear the atmosphere ili Roho Mtakatifu ashuke. Roho Mtakatifu akishuka, kitu kile anafanyaga ni kujudge sin. Yesu alipokuja alikuja kujudge sin, si kujudge watu, alikuja kujudge sin. Alikuja kudeal na element ya mapepo. Hallelujah. Alikuja kubomoa nyumba ya mapepo iliyo ndani ya mioyo ya watu.
Alikuja kuharibu ufalme, haleluya, wa shetani unaofanya kazi katika maisha ya watu. Sasa kile unaona hapa ni ya kwamba Hazael akawa ni mkono wa Mungu ambao umeriliziwa kwa anointing ya Elijah. Haleluya. Ili alete discipline na correction kwa nyumba ya Mungu. Na sisi ninaamini maombi haya tunaomba yanabeba that prophetic commission. Haleluya. Ninaamini ya kwamba yanabeba that prophetic warfare hata katika nyumba ya Mungu. Biblia inasema kesi ama hukumu itaanza nyumba ya Mungu. Hii nyumba tunakaaga inakaaga na hukumu. Ukikaa mbaya unahukumiwa na unahukumiwa kifo. Haleluya. Lakini neema inasema ukitubu unapata uzima wa milele. Kabla hujakufa unaweza tubu upate uzima wa milele. Yule hawezi tubu ni shetani tu, lakini hakuna mwanadamu hawezi tubu. Injili ambayo tunahubiri inaletaga hukumu katikati ya watu wa dunia na inaletaga hukumu katikati yetu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Maombi ambayo tunaomba yana release neema ya prophetic warfare ambayo inafanya kazi. Hallelujah. Anointing nyingine ilikuwa anointing ya Jehu, ambayo Jehu mnajua alikuwa ni mmoja wa jemadari katika Waisraeli ambaye alikuwa amerevolt na ama kwa mfalme Ahab, na Mungu akatumana akamwambia Elijah, usikufe, nenda ili uende ukaanoint huyu mtu mwingine anaitwa Jehu. By this time Elijah anaambiwa Jehu ni like an outcast. Jehu ni a rebellious general. Jehu ni mtu ambaye serikali yao imekata kauli ya kwamba hatakiwi kuishi. Na sasa angalia, ndiye Mungu anatuma ili awe anointed. Kuwa anointed ni kuwa empowered. Kuwa anointed ni kuwa empowered na nguvu za kiungu. Kuwa anointed ni kuwa mtumishi wa Mungu. Sasa tunasema Yesu the anointed ni Yesu mtumishi wa Mungu. Kuwa anointed ni kuwa mtume. Yesu the Messiah anointed. Yesu the Messiah anointed ni mtume wa Bwana aliyepakwa mafuta. Kuwa anointed ni kuwa empowered na mafuta ya kibinguni, kupata spiritual synergy to accomplish godly purpose. Kama vile Biblia inasema katika Isaiah 44 ya kwamba Cyrus my servant, my anointed. Okay? Isaiah 44 inasema kwamba inamuita pia anointed, ya kwamba Mungu amempaka mafuta. Cyrus was not a Jew, lakini Mungu alikuwa amemuanoint to accomplish a divine prophetic purpose of God ya kuweza kurelease wana wa Israeli kutoka katika utumwa in Babylon. Na Mungu alimuinua for that purpose. Look at the Bible, Isaiah 44. Nimeona watu wakiwa na inquisitive eyes. Let's just be biblically based. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na tunaangalia Isaiah 44 rather. Isaiah 44. Tutaanza hapo alafu tutaruka Isaiah 45. 45, where are you? Biblia inasema ya kwamba mstari wa 28, 28, 28, Isaiah 44 28 inasema, nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu, anaitwa mchungaji, a heathen king anaitwa mchungaji. Hey, mtu angesema ya kustaajabisha. Cyrus ndio huyu Koreshi, kizungu ni Cyrus. Yeye anaitwa ni mtumishi wa Bwana, naye atayatenda mapenzi yangu. Huyu Mtu wa mataifa Mungu amemchagua kutenda makusudi ya Mungu ama mapenzi ya Mungu. Hata ataunena Yerusalem utajengwa. Yaani atasimama kama mnabii aseme Jerusalem utajengwa na hilo hekalu misingi wako utawekwa. 45 mstari wa kwanza, tushikanishe zote mbili. Hayo ndiyo Bwana amwambiaye Koreshi ama Cyrus, masihi wake. Sasa anamuita masihi, the anointed, ambaye nimemshika mkono wake wa kulia. Huyu Mkalidayo, huyu mtu wa mataifa yuko anointed ku accomplish prophetic purposes of God. What is the prophetic purpose of God? Waisraeli siku moja watatoka Babylon warudi Jerusalem. Mungu akaanoint huyu Cyrus. Okay? Akasema nitamshika na mkono. Nimemshika na mkono wake wa kulia ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza nguvu za wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Of course, wengi wanajua hii story. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. The point is, Mungu anaweza anoint mtu wake ili ya kwamba aweze to bring forth his prophetic purpose katika makusudi ya maisha ya watu wake. Sasa Jehu alikuwa anointed, Mungu akatumana awe anointed na Elijah ili awe jemadari ambaye ataleta judgment kwa nani? Kwa Jezebel na Ahab. Elijah hakuweza kumuua, hakuweza kuleta hiyo judgment. Alileta judgment kwa madhabahu na akaleta judgment kwa Walawi na manabii wale ambao walikuwa wamepotoka, lakini hakuleta judgment kwa nani? Kwa Jezebel pamoja na Ahab. Lakini Mungu akamtumia Elijah, akamwambia hautakufa mpaka uende urelease hii anointing ya ujemadari. Simply what I'm trying to say, maombi yetu huwa yana release neema prophetic ya kijemadari, neema ambayo hufanya kazi against makuhani wa uongo, neema ambayo hufanya kazi kupigana na falme za ulimwengu zile ambazo zinapingana na sisi. Praise the name of the Lord. Ninaamini wa ndugu na wadada, maombi ambayo yameombwa yana release nguvu za Bwana katika falme za dunia na katika falme za watu na katika falme za mapepo, ikidili na kila opposition ya shetani katika maisha yetu. I believe it in Jesus name. I believe it in Jesus name. Sisi ndio kama kina Elijah, we release that prophetic warfare. Hallelujah. Through the anointing of God's general. Na God's general anaweza toka pahali popote. Mungu anaweza ingilia system ya nchi kama hii, ikorogane, ivurugane mpaka ikae sambamba na makusudi ya Mungu. Mungu anaweza tumia watu wengine wakuje, kama vile alitumia Wakaldayo kuja kwa Israeli, ama vile alitumia Syrian siku ya Hazael kuleta discipline kwa Northern Kingdom. Wa ndugu na wadada, nataka kukuleta mahali pema, ujue maombi yako tu si cheap vile unafikiria. Maombi yako yana nguvu ya kubomoa falme. Haleluya. Maombi yako yana uwezo wa kubomoa misingi ile ambayo iliwekwa na wale walikuzaa na nyanya yako na babu yako kwa kuabudu masanamu. Maombi yako yanapenya na kutikiza hiyo misingi. Maombi yako yanapenya to your neighborhood, inatikisa mapawa za mashetani, wale wanaenda kwa wachawi na mashirikina. You don't need to mention their name. Hallelujah. There is a power of God being released at this time into their life in the mighty name of Jesus. Pale mko na ministry, pale mtaenda kuhubiri, pale utapitia, pale umeajiriwa, una release some powers ambazo zina condemn hizo power, zina release judgment, zina release ujemadari, itapigana na hayo mapepo. Oh, hallelujah. Utajiangalilia na macho, watu hawatajua, lakini kumbe ni wewe urelease nguvu za Bwana. Inaitwa prophetic warfare spirit. Kwa nini naitaga prophetic warfare spirit? Sababu una release neema ya Mungu kutimiza makusudi ya Mungu. Sababu makusudi ya Mungu ni kuharibu adui wote ambao wanasimama kinyume na yeye. Hallelujah. Katika maombi yako unatangaza kinabii yale yatakayotendeka. Hallelujah. Kile tunaona na anointing ya Hazael na anointing ya Jehu, There is a shift in the kingdom of children of Israel and the kingdom of Judah. Ahab na Jezebel walikuwa wameraise ufalme mwingine, lakini kwa sababu ya anointing iliyoreleasiwa na Elijah ikashift hizo ufalme. Wandugu na wadada, we can shift some powers, hata utawala wa nchi kama hii, hata utawala wa dunia. Oh, hallelujah. I want to tell you a story because it's a true story. One time, I can't remember eight or what, early 80s. Hapa tukawa na maombi ya Mungu alikuwa ametucommission. Alafu Mungu akaongea kinabii, akataja falme fulani ambazo tunatakiwa kuziangusha za ulimwengu, na akatupea jina, not Kenya kingdom, kingdom zingine ambazo zilikuwa zimeanza kujiinua na kujilinganisha na Mungu na kujaribu kuleta havoc katika ulimwengu. Bwana akatupea commission, prophetic commission, prophetic warfare commission. Tukafunga, tukaomba. Hallelujah. Baada ya hayo maombi, sijui ni miezi ngapi tulipitia, huo ufalme ukaangushwa. Huo ufalme ukaanguka. Nobody could have imagined such a person can come down. But I want to let you know, I know for sure, maombi ambayo tuna release yanabeba prophetic warfare. Hallelujah. Yana release prophetic warfare power. Kwa nini naita prophetic warfare? Ni sababu it's prophetic. What we pray is prophetic. Tunanena yale yatakayotendeka kwa falme zile mbaya. Wakati Elijah alipo anoint Jehu, that was a prophetic action. Aliyemcause Jehu kuwa empowered na nguvu za kiungu za kupigana na Jezebel. Na Jezebel, mnajua hakuna mtu alikuwa anajaribu kung'ang'ana na yeye, lakini mtu huyu mmoja baada ya anointing, wandugu na wadada, aliangusha Jezebel chini mpaka Jezebel akakuliwa na umbwa, vile Biblia ilikuwa imetabiri, vile ilikuwa imetabiriwa. Hakuna mtu angedea kuchukua mwana wa mfalme, sababu Jezebel alikuwa ni mwana wa mfalme, amwangushe chini. Jehu alipokuja na farasi akaambia wale watenda kazi, nani huko huko, angusha huyo malaya hapa chini. Anaita mwana wa mfalme, binti wa mfalme malaya. Hiyo ni anointing. Hata hiyo hukushika. Hiyo ni anointing ile ya Elijah. Nataka kukuambia something, you are releasing a power. Hakuna ufalme wa kuzimu utapingana nayo. In the mighty name of Jesus. Anza kushukuru Bwana kwa sababu ya neema hiyo. Najua umepata ufunuo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Inua tu mkono wako kama unaweza kuinua mkono. In the name of Jesus. Kama unaweza kusimama, mwambie Bwana ni asante kwa baraka na neema. Asante kwa nguvu hizi. Asante kwa nguvu hizi katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya mambo unatenda kwa maombi haya ya mwezi huu. Not only in Mizpah, watu wa Mungu wanaomba prayer center zingine, katika misituni mingine, watu wanaomba kwa njia ya roho moja. Na leo tunaamini katika jina la Yesu, kila pepo ambayo huwa inapingana na neno la Bwana, kila pepo ambayo hushika watu mateka na kuwatoa katika neema ya Bwana, haitakuwa na uwezo. Nisaidie kutangaza katika jina la Yesu. Tangaza prophetically, haitakuwa na uwezo. Wachawi hawana uwezo, madhabahu haya hayana uwezo, wapinga Yesu wa Kristo hawana uwezo, madhabahu yao leo tunasema kama Elijah, mtaanguka katika jina la Yesu. Nasema madhabahu yenu hayatachoma moto in the mighty name of Jesus. Tuko katika mlima wa Bwana, tuko mlima wa Bwana kama Elijah alivyokuwa katika mlima wa Bwana. Tunatangaza kama Elijah alivyotangaza kule Karmeli ya kwamba hakuna Mungu mwingine mbinguni hata hapa duniani, tuna Jehova Mungu wetu. Leo tunasema Bwana, wacha ijulikane wewe ni Mungu wetu, wacha ijulikane kanisa lako ni la watu wako, in the mighty name of Jesus. Wandugu, nisaidie kusema mbinguni, tenda kitu Bwana, tenda kitu Bwana. Release, release the warfare spirit, release the warfare spirit katikati ya maadui wa nyumba yako, katikati ya maadui ya nyumba yako. Release in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rapakarabo shalaba, repekarabo shetalaba, repelebe, diabaraba shalaba, reperibe, raparaba, roporobo, shekarobo shalaba. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tukae chini. I take only maybe 10-15 minutes. Nataka kukuleta Katika level ya matokeo ya hii prophetic warfare. Nimetaja mengine, lakini nitataja mengine kadhaa. Nimetaja ya kwamba huwa ina shift makusudi ya kipepo in nations. Huwa ina shift makusudi ya kipepo hata katika familia. Mambo yaliyokusudiwa na mapepo zamani inakuwa shifted. Hallelujah. Kile ambacho pia nataka kusema, hii prophetic warfare huwa ina release power ya kitu nitaita hivi divine legislation. What I mean by that, nataka ujue ya kwamba uombezi ni interaction with a divine kingdom ambaye ni kingdom ya mbinguni. Nataka ujue ya kwamba sisi we are representative of the kingdom of God here on earth. Na kila kingdom huwa na ruhusa ya legislation, ama ndio upanga mikakati ya vile sheria na kanuni ya mambo itarani katika hiyo dunia. I hope you understand. I'm just trying to explain what I've just said. Kila ufalme, ama sasa sisi watu wa Kenya tunasema mambo ya county, ina mipango ya kufanya legislation, watu wataishi namna gani, sheria zitakuwa namna gani. Na sisi matokeo ya hii prophetic warfare urelease power ya spiritual divine legislation. That is vile mambo katika ulimwengu wa kiroho yanatakiwa kukaa, mipangilio ya vile mambo ya kiroho yanatakiwa kukaa, mipaka ile ambayo shetani akiruka apite, judgment ya Mungu iko juu yake. Leo katika jina la Yesu, leo katika jina la Yesu, natangaza katika jina la Yesu, hakuna pepo atavuka hiyo mipaka. Ile mipaka tumedevelop. Hallelujah. Katika maombi haya hakuna pepo ataruka. Tunatangaza in Jesus name, hataruka akija kwa familia yako, hata kuja kwa magonjwa, hata pita katika jina la Yesu. Vuruga za familia hataruka in the name of Jesus. Mapepo ambayo huingia katika nchi ya Kenya na kuvuruga economy ya Kenya, tunaweka mipaka, mipaka ya kiroho in the mighty name of Jesus. Kwa wale wanatawala nchi tunawawekea mipaka in the mighty name of Jesus. Hawezi tumiwa na mapepo, tunaweka mipaka ya kiroho in the name of Jesus. Hallelujah. Pia prophetic warfare huwa ina release mamlaka ya kibingu. Luka 9, Yesu akasema nimewapea nguvu na mamlaka. Hallelujah. Maombi yetu si mambo tu tuna babo babo around, tunazungumza, tuna chant chant. Hapana. Maombi yetu ni command za kibinguni tuna release, ni decree za kibinguni tuna decree, sababu Mungu ametupea ruhusa, chochote mtakachofunga hapa duniani nitakuwa pamoja na nyinyi, kitakaa kimefungwa hata mbinguni. Mathayo 16 na mstari wa 19, and I'll give you unto thee the keys of the kingdom of heaven, and whatever thou shalt bind on earth shall bound it in, it shall be bound. Hallelujah. Si maombi tu, si chanting tunafanya, tuna release decrees. Oh yes, I need somebody to understand. We are tunatangaza pia msimamo wa kibingu. Saa ingine mimi sikubaliana sasa wale wanaonga mpaka sana wamenyamaza. I mean, lazima utangaze. Serikali ikileta legislation mpya inaweka Kenya Gazette, inatangaza kwa redio, inaweka vibandiko. Lazima utangaze. Lazima utangaze ile mipaka umemwekea na hata pita. Hallelujah. Sababu Bwana amekupea mamlaka ya kibingu. Amekupea mamlaka ya kibingu. Amekupea mamlaka ya kibingu. Yeye yuko hapa through you. Bwana asifiwe sana. Lazima uwe na uwezo wa legislate hiyo divine will. Hallelujah. Isaiah 55 mstari wa 11.
So shall my word be that goeth forth out of my mouth. It shall not return to me void. So that's the necessity. The necessity ya uombezi. Uwe una shout, una decree, unatangaza neno la Mungu. Kila ombi lazima liwe based on the truth of the word of God. Usiweke maneno yako. Tangaza vile Mungu amesema. Tangaza zile boundary Mungu amesema. Tangaza zile promises Mungu amesema. Na tangaza zile judgment Mungu ameweka. Hallelujah. Hii ni kazi yetu wa ndugu na wadada. Mtu anisaidie aseme amen. Oh, ndugu na dada nisaidie sema amen. Tuko na nguvu na mamlaka. Mbingu inasimama na sisi. Sisi ndio tunaweka legislation ya kiroho, divine legislation. Mipaka. Jizoeze katika maombi, chuk. Hapa kwangu, chik. Kwa watoto yangu, pa. Sema hiyo hapa. Mbingu inakubaliana na wewe. Biblia ndio imesema Mungu amekata kauli kukubaliana na wewe. Sasa hapa si Mungu tunauliza. In my ministry, I have power to make some declaration according to the word of God, and heaven agrees. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hii ita influence our community, ita influence our families, ita influence hata nchi yetu. They can be there, wafanye legislation yao, waseme kutakuwa. Lakini sisi tukikataa, watapiga maraundi maraundi, watachoka, wataachana nayo. Tumeona over the years nchi hii yetu ya Kenya, mahali Mungu ametuweka. Kanisa likikataa, hata wajaribu miaka ngapi, inakuwa kazi bure. Kuna mambo watu wanaweza panga, hata whatever we have come through the land crashes, Mungu akishafunua tunazibomoa mipango ya watu, political maneuvers za watu, economic ukora ya watu. Mungu akifungua, akifunua, kataa na pinga. Hiyo ndio kazi yetu, sababu tuna apply divine legislation. Zile sheria za kiroho tunaziapply hapa duniani. Hawawezi jua, adui yetu hajui. Hiyo ni language ya eleagwi. Mwezi huu kuna mambo mengi yatageuka. That's why I like maombi. I like maombi. Mengine yanaombwa na watu in the government institution, kuna ma fellowship in the government. That's wonderful. Hii ndio maana hii nchi mapepo hataiweza. Yes. Hawataiweza. Wataongeaga, wanachoka, wanalala. Kesho wanaanza ingine, wanachoka, wanalala. Hallelujah. Hii pia inatusaidia kuestablish dominions. Our jurisdiction of rulership. Our jurisdiction ya utawala. Tunatawala through our knees. Tunatawala. Hallelujah. Familia zetu, biashara zetu through the knees. Tunatawala hii nchi. Itatuestablishia boundaries zetu za utawala, wandugu na wadada. Hii prophetic warfare inatuestablishia dominion yetu. Hallelujah. Tunapo confront territorial principalities, kama vile Biblia inasema Waefeso 6 na mstari wa 12, tunapigana si na wale wenye damu na mwili, lakini tunapigana principality against powers, against the rulers of dark world, against spiritual wickedness. Bwana asifiwe sana. Hawa ndio tunapigana nao. Even what I'm talking now, mtu wa kawaida hawezi elewa what I'm talking about. Hawezi elewa. Hawezi elewa. Naongea watu wa maombi, wale wako katika maombi, nawaambia kazi ile mnafanya, mna declare prophetic warfare. Hallelujah. Na sasa nimezungumza mambo ya resort. Wandugu na wadada, we are in a safer place. We are in a safer place. Usitishwe na watu na mambo yao. Usitishwe na watu na mipango yao. Tuna confront principalities. Okay? Nguvu ambazo zinafanya kazi katika ulimwengu wa anga, wachawi, washirikina na watu wale wengine. Hallelujah. Na watawala wa ulimwengu wa giza, mapepo. Okay? Na wale wajiinuao kinyume na ukweli wa Mungu. Hawa wote tunawatawala. Tunatawala majeshi ya giza, mapepo wabaya, tunawatawala katika maombi. Praise the name of the Lord. Kitu kingine ambacho tunatenda, nitamaliza na hiyo sababu ni nyingi, ni ku reclaim dominion yetu. Pale tumepoteza, wandugu na wadada, we can reclaim back. Yes.
Luka 10 mstari wa 19, behold I give you power to tread on serpent and scorpion and of all kinds of powers. Tumepewa nguvu ya kureclaim our territory. Pale mtakanyaga na miguu yenu ni penyu. Maombi haya dada na ndugu umekuwa ukiomba, inakusaidia kureclaim kile shetani aliiba kwa familia yako. Yes, inakusaidia kureclaim back. Maybe kutoka uzaliwe hauja enjoy utajiri wa familia yenu. Now is your time, Mungu anakurejezea. Watoto wako wanarejezewa. Maybe kanisa ile ambayo una minister, you have never enjoyed the dominion ya Roho Mtakatifu. Sasa ndio Bwana anawarejezea in the mighty name of Jesus. It is helping us to reclaim the lost ground. Kile kimeibiwa na shetani tunamwambia waachilia. Oh hallelujah. Kile ametunyang'anya tunamwambia waachilia. Tuna reclaim hata kile kimeibiwa na shetani. Tuna reclaim hata territory ya mapepo. Tuna reclaim hata territory ya mapepo. Pale alikanyanga akasema hapa ni pake, hata hiyo tuna reclaim in the name of Jesus. Tunamfukuza katika jina la Yesu. Tunakataa mbinu zake in the mighty name of Jesus. Leo nakutangazia kwa maombi haya, may you occupy your space. May you occupy your space. Yesu alisema nenda mconquer na kuoccupy. May you conquer and occupy. Mwezi huu wa maombi, may you conquer and occupy in the mighty name of Jesus. May you conquer and occupy. Rapakaraba. Leo natangaza kwa kila mwombezi in Kenya, in the mighty name of Jesus, may you occupy the territory of the devil kupitia maombi yako. May you establish divine protocols in the mighty name of Jesus. How things ought to be done. How nyanja zote za utawala zitakuwa zikifanya kazi namna gani, in the mighty name of Jesus. Rapakarabo, inua mikono yako, ninakutangazia hizo baraka. Reclaim your position, reclaim your position, reclaim your position. Yes, in the name of Jesus. Chochote kilichoibiwa na shetani kirudishwe maradufu, kirudishwe maradufu. Territory ambayo alinyakua irudishwe maradufu. Rapakaraba. Oh my God, my Father, through this spiritual warfare, things are happening. Oh, things are happening. Things are happening in the mighty name of Jesus. Things are happening. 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 Raparaba shalabalaba shikaraba. Raparaba raparaba. Tangaza in the name of Jesus. Tangaza in the name of Jesus. Tangaza territory yako. Tangazia territory yako. Tangazia territory yako. Wewe ndio unajua ulikuja kuclaim nini. Release prophetic spiritual warfare. Release prophetic spiritual warfare. Release it. Rapaka robo. Release it. Release it. Hallelujah, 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 hallelujah. Raparaba shalabalaba selemeleme. Raparaba shakarabo. Raparaba shalaba. Raparaba shelebelebe. Raparaba. Wale wako karibu kumaliza maombi ya 21 days, nasema mwanze kureclaim. Mwanze kureclaim the lost territory. Mwanze kureclaim. Mwanze kureclaim. Mwanze kureclaim. Tangazia maeneo yako. Tangazia, tangazia, tangazia. Pengine maisha yako yalipotea ulipokuwa kijana. Reclaim it. Kile ulipoteza ulipokuwa kijana, haukukuwa umeokoka. Receive it back. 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 Nasema leo, nasema leo, uinyakue, uinyakue, recover all. Kuwa kama mtu wa Mungu anaitwa David, akauliza Bwana, nita recover? Akaambiwa, you shall recover all. Na mimi natangaza recover all, recover everything. Hakuna kitu tunawachia shetani, sio nyumba zetu, sio mali yetu, sio afya yetu, sio watoto wetu. Recover all. Rapakaraba repelebe. Tangaza maeneo yako, kanyanga maeneo yako, maeneo ya familia yako, maeneo ya ministry yako. Hata mimi nakanyanga maeneo ya maombi. Hii ni huduma ya maombi. We shall recover all. We are recovering this month. We are recovering this month. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Raparaba shelebelebe antolobo salamalama. Raparaba shelemeleme antolobo salamalama.
Vita vya Bwana, vita ni vya Bwana, vita ni vya Bwana na ushindi ni wetu. Vita ni vya Bwana na ushindi ni wetu. Vita ni vya Bwana na ushindi ni wetu. Tuwe kama Jehoshaphat, vita ni vya Bwana. Biblia inasema Jehoshaphat akapata ushindi, akachukua mali yote. Hata wewe chukua utajiri ulioachwa na mapepo na mashetani. In the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Na kutangazia maisha mapya in Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Hallelujah. Wacha tumshangilie Bwana. Mungu awabariki sana. Nyinyi ni watu wa ushindi. Nyinyi ni watu wa ushindi. Nyinyi ni watu wa ushindi. Hallelujah.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.